Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu zangu na wafuatiliaji wa chaneli ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillah, tena tumekutana katika chaneli hii na lengo kubwa ni kufundishana baadhi ya mambo ambayo yatakuwa ni yenye faida katika jamii na katika maslahi ya maisha yetu haya. Lakini leo bwana, tunakwenda kuangalia ule mti wa mlimao ambao kipindi kilichopita tuliueleza baadhi ya matumizi yake, lakini nikasema mti huu una matumizi mengi, tutakuja kuangalia na kipindi cha pili. Sasa kwa kuwa channel ya Tiba Facts Online TV lengo kubwa ni kukupa elimu wewe ujisaidie mwenyewe huko huko uliko, uweze kuitambua neema mbalimbali ya miti au mimea tunayoishi nayo, kwamba ni jinsi gani zinavyoweza kukusaidia. Basi leo tutaendelea na mti huu ili tuende tukauangalie unawezaje kufanya mambo zaidi ya yale tuliyoyaeleza katika kipindi kilichopita. Na kukumbusha, kama ndio mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii, basi usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia, ili tuende pamoja. Kuna vitu vingi tutakuja kujifundisha katika chaneli hii ambavyo ukitaka kuvipata lazima uwe umekuwa mwanafamilia. Na unakuwaje mwanafamilia wa chaneli hii ili usipitwe na darasa zinazokuja? Ni wewe kusubscribe ili kujisajili katika chaneli hii, kwamba kila itakapokuwa inatoa somo wewe unapewa taarifa, unakwenda kuangalia somo hilo linahusu nini, kisha unajifunza kama sehemu ya maarifa yako ya baadaye. Sasa moja kati ya sifa za mti huu bwana wa mlimao au lemon ni kuwa na uwezo wa kumhamisha mchawi katika eneo lako. Hii ina maana gani? Kwa mfano, mchawi mko naye nyumba moja, anafanya mambo ya kichawi, unataka uhamishe, yani yeye yule ufanye jambo ili yule bwana aondoke katika lile eneo. Au yani huyu yeye hamko, yani labda mnapanga nyumba moja au hiyo nyumba ina vyumba zaidi ya kimoja. Sasa yeye mtu huyu mtu anaishi kichumba kingine na wewe unaishi chumba kingine, ila anafanya mazingira ya uchawi katika yale maeneo yenu, unaweza ukamhamisha. Au yuko ndani ya nyumba yako kabisa, yani mnaishi naye ndani, sasa kwamba mlango wenu ni mmoja, anafanya mambo ya kichawi, una uwezo wa kumzuia mchawi huyo asitoke wala asipite katika eneo la kwako. Hii katika kupita ni kwamba kwa mfano labda mtu anataka kulichezea lile anga lenu, anapita anatoka mashariki anakwenda magharibi, anatoka kusini anakwenda kaskazini, yani lile anga linakuwa anakuwa analichezea anavyotaka. Sasa moja kati ya sifa za watu wenye wana utaalamu wa elimu ya tiba huwa hawapendi hata maeneo yao yakatishwe na hawa wanga katika zile anga za juu. Na moja kati ya matokeo ya washirikina kukatisha katika anga miongoni mwa anga za watu ambao wameshaweka mazingira mazuri ni kushushwa zile ndege zao za kichawi na kushuka chini, na hapo unakuta unasikia wachawi wamenaswa, wachawi wameganda. Hii huwa mara nyingi hao wachawi wanakuwa sio kwamba walikuwa wanakuja eneo hilo, muda mwingine walikuwa wanakwenda sehemu nyingine tofauti kabisa. Na mara nyingi wakiulizwa utasikia basi tulikuwa tunaenda South Africa, basi tulikuwa tunaenda Zambia, basi tulikuwa tunaenda Kenya. Lakini wamepita kwenye anga la bwana mkubwa wameshushwa. Sasa unaweza ukafanya hili jambo ikawa tena pia ni sababu ya wale wachawi kutokupita lile anga, kwa sababu watakuwa wanajua pale tukipita tutanaswa. Kwa hiyo unakuwa umezuia mchezo ya kupita pita na kulichezea katika anga lako. Pia kumzuia mchawi asiingie katika eneo lako. Kwa hiyo hii inafanya mambo haya niliyoyataja, kumhamisha mchawi katika eneo lako au ndani ya nyumba yako, au kumzuia mchawi asipite katika eneo lako la anga au eneo lako tu la mazingira ya nyumba yako asipite kichawi, au kumzuia mchawi asiingie katika eneo lako. Kwa hii itakusaidia. Sasa twende pamoja, tunafanyeje ili tuweze kumzuia huyu bwana mkubwa asiweze kuleta uharibifu? Kwa sababu moja kati ya madhara yanayotokea katika mazingira ya uchawi ni watu kupata magonjwa ya kudumu, magonjwa ya kulemaa, magonjwa ya kutokuwa na akili watoto, Maelewano baina ya mke na mume ndani ya nyumba yanakosekana. Yote hayo ni matokeo ya uchawi, sababu uchawi unapofanyika, uchawi una faraka, uchawi unabomoa, uchawi unatia maradhi. Kwa hiyo ni vile atakavyokusudia. Sasa unafanyeje ili uweze kuyatekeleza hayo au yapate hayo niliyoelekeza hapo? Cha kwanza utachukua maji ya limao. Yaani ile limao ukishaikata kama inavyoonekana katika picha hapo, ukiikata ndani inatoa maji. Sasa yale maji kamua, uyahifadhi. Kisha uchukue tena maji ya ndimu. Nilisema ndimu na limao ni vitu viwili tofauti. Katika klipu ya kwanza nilizungumza hichi kitu. Ndimu huwa ina maji machache, lakini pia huwa ni kali, maji yake ni makali. Alafu mara nyingi huwa ina umbo dogo, tofauti na limao. Limao inaweza ikawa na maji mengi, pia umbo lake likawa kubwa. Kwa hiyo utakwenda sokoni utanunua na ndimu, pia utakamua maji yake. Kisha utachukua maji yanayotoka katika tunda la ndulele. Ndulele alhamdulillah tumeshajifunza katika vipindi vilivyopita. Ukiingia katika hii channel ukaandika tu faida za mti wa ndulele, utapata kama klipu tatu za mti huo nimeshazielekeza. Sasa ndulele ni ile tunguja kwa wale watu wa Zanzibar, au tulatula, au wengine wanaita nini, ina majina mengi, lakini ndulele utachukua tunda hilo la ndulele utalikata vizuri, alafu utakamua yale maji yake, utaweka katika hiyo chupa yako ambayo utakuwa umeandalia katika kutengeneza mazingira hayo. Kisha utachukua na unga wa pilipili kichaa, au utachukua pilipili kichaa ile utaisaga vizuri, uianike upate unga wake. Na mti wa pilipili nimeshauelekeza unatumika paka kwenye masuala ya kinga. Kwa watu tuliokuwa pamoja katika klipu zilizotangulia za miti, nafikiri tulikuwa sambamba na tumeshaelezana mti huu unafanyaje kazi. Kwa hiyo na wenyewe unga wake utachanganya ndani ya chupa. Kwa vyote hivyo utavichanganya, utaviweka katika chupa moja. Kisha katika chupa hiyo utachukua mchanga wa lile eneo lako lenye unataka kulifunga, kwamba mtu asiingie, mchawi asiingie, mchawi kama yupo asiweze kutoka, mchawi asiweze kupita kwenye anga la nyumba eneo hilo, au hata kupita tu mazingira ya kicheko, kwa sababu kuna mwingine mtu anakuja na uchawi mchana kabisa, anakuja kama kukusalimia, lakini akifika lile eneo anataka kuweka ule uchawi, anautega. Mfano mtu anaweza akaja kutembelea nyumbani kabisa, anaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, kumbe kipindi kile unamkaribisha karibu karibu, pale mlangoni ananyunyiza vitu vyake, anaviacha pale. Sasa mtu akija wa design hiyo na uchawi wake, akifika tu pale akitia tu nia kwamba nataka sasa nifanye hili jambo, pale pale atapiga mweleka. Atapiga mweleka, ataanguka, alafu ataanza kulopoka yale aliyomfanya akaenda pale. Subhanallah. Maajabu makubwa sana ndugu yangu, tunaelezana hivi vitu unaweza kuviona ni vidogo, lakini kwa wale ambao wameshafanya tested, wameshapata kupata matokeo yake. Unaona bwana. Basi baada ya kufanya hivyo, utachukua ule mchanga wa eneo ya pembe nne za nyumba au za uwanja, eneo lile unataka kulifunga, utachukua ule mchanga utatia ndani ya chupa, alafu utatia na nia kwamba yeye Mwenyezi Mungu, siri ya vitu hivi na mimea hii wewe unaijua. Nachohitaji mimi ni kulifunga ili eneo, mwanga, mchawi, jini, kibwengo, kizuka kisiingie hapa kuja kuleta madhara ya aina yoyote. Basi baada ya hapo kutiania, funga ile chupa yako vizuri. Unaweza pia ukaifunga na kitambaa cheusi. Kama ni chupa yenye rangi tofauti na nyeusi, ifunge na kitambaa cheusi, alafu nenda kaifukie eneo lako lolote ndani ya lile lile eneo ile umechukua hivyo vitu. Kwa mfano ule mchanga umechukua katika yale maeneo manne, basi unaweza ukafukua katika, unaweza ukafukia pembeni kidogo ya mlango au katikati ya uwanja wako. Basi ndugu yangu, wallahi wabillahi, eneo hilo akija mchawi, hata kama ni mchana amekuja katika mazingira ya kichawi, Utashangaa atadhalilika pale pale. Na kama katika hiyo nyumba amepanga mtu, labda ni nyumba yako umeifunga, alafu akaja mpangaji mchawi humjui, eneo hilo kwake itakuwa chungu, hatakuwa na uwezo wa kutoka kwenda katika shughuli zake za kichawi. Na utashangaa tu huyo mtu bwana anashindwa kutoka. Akishindwa kutoka siku ya kwanza, ya pili atahama, atasema bwana shehe, mimi naondoka. Sababu mchawi, moja kati ya sheria zao ni kufanya uchawi kila siku, yani kwenda kuanga, kuwasumbua watu, kufanya shughuli za kichawi kila siku. Ni lazima ufanye hiyo kazi. Usipofanya utaugua au utapata madhara fulani. Sasa hawezi kukaa kwenye nyumba ambayo yeye hawezi kufanya shughuli zake za kichawi, ataona anapata hasara, atahama. Vile vile ile anga lako linakuwa halichezei chezei na washirikina kupita pita, mara miruzi ya ajabu ajabu, mara wamemwaga mchanga kutesti, sijui pale panaingilika au pangilika, hizo habari zitakwisha kabisa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya njia nyepesi ambazo unaweza ukamhamisha mchawi katika eneo lako au kumzuia asiingie au asipite katika eneo lako. Huu ni mti wa mlimao. Huu ni mti wa mlimao umechanganyikana na ndulele, kuna ndimu, kuna pilipili, vimekutana vitu vikali. Ukiangalia ndulele ni moja kati ya miti ambayo ina makudamu wakali na inatumika hata katika kinga. Moja kati ya sifa za mti wa ndulele ni kuzuia jini wa chuma ulete au kuzuia mazao yasiibiwe shambani. Nimeshaelekeza, kama haujafuatia klipu ya ndulele, fuatia katika klipu hii, nimeshaelekeza. Kwa hiyo na wenyewe pia unatumika katika kinga. Pilipili kichaa nayo nimeshaelekeza inatumika katika kinga. Ndimu nayo ni hatari vile vile. Tutakuja kujifundisha mti wa ndimu peke yake siku za usoni huko mbele. Moja kati ya sifa zingine za mti huu ni kuondoa uchawi wa kumwagiwa katika nyumba yako au katika biashara yako. Pia kuondoa nuksi na mikosi katika mwili. Sasa moja kati ya biashara za watu kuharibika ni mtu kuja kumwagiwa uchawi katika eneo lake, hali ya kuwa yeye hajui, na ule uchawi ukamtia madhara, ukafunga biashara, biashara ikapigwa giza, biashara ni ile ile nzuri tena anazidi kuongeza bidhaa mpya na za kisasa, lakini watu hawataki kununua. Kumbe wamemwagia uchawi, wanaojua uchawi au wamemwagia uchawi, basi biashara yako inapigwa giza. Pia hata kama mwili wako una nuksi na mikosi, njia hii itakusaidia. Sasa iwapo kama unahitaji kuondoa uchawi uliomwagiwa katika nyumba yako au katika eneo lako la biashara, kwa bahati mbaya uchawi ukimwagiwa sehemu huwezi ukauona. Labda utumie zile njia za kuona uchawi. Nimeshafundisha. Usishangae, nimeshafundisha njia za kuona uchawi uliomwagiwa sehemu. Ukiwa mfuatiliaji wangu na wa klipu zangu tofauti tofauti za huko nyuma za mitishamba, kuna mti nimeshauelekeza namna au njia za kuona uchawi, hususan katika mti wa kivumbasi. Mti wa kivumbasi nimeuandika katika kitabu changu cha namba 3 ambacho ndio huu mti wa mlimao, na wenyewe pia upo. Ukisoma katika sifa za mti wa kivumbasi, basi nimeelekeza namna gani unaweza ukauona uchawi uliozikwa eneo lako. Sasa njia ile ile kama utafanya ukaenda kwenye biashara yako ukiwa umetia nia, nataka nikaone sehemu yote penye pamezikwa uchawi au pamewekwa uchawi katika biashara, utauona. Sasa nenda katika mti wa kivumbasi, lakini kivumbasi hatukizungumzi leo, tutakuja kukizungumza siku nyingine. Kwa hiyo utakachokifanya ukihitaji kuondosha huo uchawi uliomwagiwa katika eneo la nyumba yako, labda ni ndani au uwanjani au katika eneo la biashara, au kuondoa nuksi na mikosi katika mwili wako, cha kufanya utachukua limao, kisha utalikamulia katika maji yako ya kuoga au maji yako ambayo utakuwa umeandaa. Limao hili nalokuambia, limao unaloliona katika hiyo picha, hiyo limao unalokwenda labda mgahawani, unaagiza supu, wanakuletea, wanasema nipeni na limao, nipeni na ndimu, unakamulia mule mwenye ile supu yako ili kutesti ladha, kuweka ladha. Hilo hilo limao unaliona wewe lina siri kubwa ndugu yangu, ukijua wewe utaliheshimu. Sasa chukua ile limao, kamulia katika maji yenye utakuwa umeandaa. Kwa mfano kama ni issue ya kuondoa mikosi na manuksi, basi utakamua kwenye maji ya kuoga, alafu utatia na chumvi ya mawe kiasi cha gao la mkono. Gao la mkono ni chumvi iliyojaa katika kiganja kimoja cha mkono. Chumvi ya mawe, tena ile nyeupe ile, usichukue ile nyeusi.
Kamulia limao lako moja au mbili au tatu, chukua na chumvi ya mawe, tia ndani yake kiasi cha kiganja cha mkono mmoja, mwagia mule ndani, yaacha hayo maji yakae kwa muda wa dakika 30. Yaani lengo ni ile chumvi iyayuke vizuri. Sasa kama ni kwa ajili ya kuondosha uchawi ulio katika eneo la nyumba yako au katika sehemu ya biashara yako, maji hayo utatumia kwa kudekia dekia na kumwagia mwagia. Kudekia utadekia ndani ya eneo la biashara kama kunawezekanika kudeki. Kama hakuwezekaniki, labda kuna vumbi, utamwagia mwagia kisha utafagia. Pia kwa ile nje ya eneo lako la biashara, basi utamwagia mwagia yale maji, utakuwa umeua na kuuzima ule uchawi wa kumwagiwa. Kama pia ni ndani ya nyumba yako, napo pia utafanya hivyo hivyo. Nini kitatokea? Kinachokwenda kutokea hapa ni kuvunja nguvu uchawi. Unajua uchawi ndugu zangu ni ile ni sanaa. Uchawi ni elimu. Na uchawi kwa kuwa ni sanaa, ina uwezo wa kupata sanaa nyenzake ya kuweza kuuvunja. Kila kilichosimama kinaweza kikadondoshwa. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo unaweza ukazitumia ukazishangaa sana. Ukiangalia chumvi ya mawe, ukiangalia limao, ni vitu vya kawaida sana, lakini nikwambie siri moja. Moja kati ya sifa za limao, kama una uchawi ndani ya mwili wako ule, yani una jini au una uchawi ndani ya mwili wako ule wa kutumiwa kitu kikukae, ukioga tu limao iliyochanganyikana na chumvi, hayo maji ukiyaoga utashangaa mwili wako vitu vinaanza kutembea tembea. Basi ujue ndani ya mwili wako kulikuwa kuna jini wewe. Nimeshafanyia test watu wengi sana. Mwambia hebu oga ya maji. Anaoga tu ile maji anaanza kumwambia, "Ah, mimi nasikia vitu vinatembea tembea sana mwilini." Unajua huyu ana uchawi wa design. Kwa kuna vitu vingine hata kumgundua mtu mwenye uchawi mwilini mwake sio kazi ngumu. Unaweza tu ukatest katika vitu vichache ambavyo vikamsaidia. Lakini pia kufanya hivyo unakuwa umeondosha manuksi na mamikosi. Chumvi ambayo ina siri kubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda tutakuja kuangalia katika siku za mbele sifa za chumvi ya mawe. Sifa zingine ya mti huu wa mlimao ni kutibu tatizo la kupooza mwili. Tatizo la kupooza mwili. Sasa moja kati ya magonjwa makubwa na magonjwa ambayo yanasumbua katika jamii ni haya magonjwa ya kupooza miili. Ugonjwa huu ukikupata huwa ni kazi ngumu kweli mtu kupona. Na hata kama ni muuguzi anayemuuguza huyo mgonjwa, kama ni tabibu, anatakiwa na subira kweli, na sio jambo la kusema kwamba atalifanya siku mbili tatu au siku saba limepona. Hapana, tusidanganyane. Issue ya kupooza inaweza ikamchukua mtu hata miezi kadhaa ndo akaja akasimama vizuri. Tena hata hivyo katika kusimama katika ule uimara wake anaweza akachukua hata mwaka mmoja, lakini lazima tiba zifanyike za ukweli. Sasa moja kati ya dawa zinazoweza kusaidia kumtibu mgonjwa aliyepooza. Sasa huyu aliyepooza, ima amepooza kwa baridi yabisi au kaanguka chooni au kafanya vyovyote vile itakavyokuwa, maadamu amepooza mwili wake, basi cha kufanya utachukua majani ya ndimu, sio majani ya limao. Kwanza majani ya ndimu, alafu utachukua majani ya limao. Tuelewane, kuna ndimu na limao ni vitu viwili tofauti hapa. Kwa hiyo uchukue majani ya ndimu, alafu uchukue majani ya limao. Kisha utachukua na maganda ya ndimu, yani ile ndimu utaimenya yale maganda yake ya juu yale ya kijani utachukua, alafu uchukue tena maganda ya limao. Kwa hapo kuna majani na maganda. Kisha utaviunguza pamoja katika moto wako. Unaweza ukaweka katika chungu, ukakaanga, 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 ni viungue kabisa vile kama vile mkaa. Usage upate ule usembe wake ule, upate ule usembe wake ule mweusi. Kisha unga huo ulioupata utachanganya na dawa zifuatazo. Dawa ya kwanza, upate dawa ya kitunguu swaumu au unga wa kitunguu swaumu. Ila vizuri kama utapata pure, upate kitunguu swaumu ukiponde ponde, ukisage vizuri. Au kama vipi unaweza ukaenda ukanunua katika maduka yanauza viungo ukapata unga wa kitunguu swaumu uliosagwa.
Pia upate mafuta ya ndimu. Haya mafuta yanapatikana katika maduka yanauza dawa zile za asili ya Kiarabu au dawa za Kisuna. Utapata mafuta ya ndimu, alafu utafute mafuta ya zaituni, alafu utafute mafuta ya kitunguu swaumu. Mwanzo ilikuwa ni unga wa kitunguu swaumu, ima ukiponde au upate unga wake. Hapa ni kutafuta tena mafuta ya kitunguu swaumu, yote yanauzwa hapo hapo. Pia utafute dawa inaitwa halimiti. Hii halimiti nimeshaelekeza namna ya kutibu ganzi sugu na ugonjwa wa kuparalyze katika mti wa mbuyu. Kwa watu tuliokuwa pamoja mwaka nafikiri mwaka huu mwanzoni kule mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, klipu za mti wa mbuyu tulizieleza kule. Kwa halimiti ni moja kati ya dawa tulizozitaja kule zinaweza zikachanganya kumtibu mtu mwenye ganzi sugu au aliyepooza, kwa sababu halimiti ina asili ya kwenda kuamsha hisia zile ambazo za misuli zilizolala au misuli zilizosinyaa. Kwa halimiti ni kama kiungo hicho. Kwa hiyo utafuta dawa inaitwa halimiti, iko mfano wa chumvi ya mawe lakini yenyewe ni nyeupe ila sio chumvi. Alafu utafute na mafuta ya nazi, utafute dawa inaitwa tufani jini. Dawa inaitwa tufani jini. Alafu utafute na karafuu maiti. Hii huwa na yenyewe ni pia kama liko kama kidonge kidonge hivi jeupe. Alafu utafute na halititi. Halititi ni unga fulani wa rangi ya njano. Alafu utafute na kiberiti upele. Na yenyewe ni njano. Hii kiberiti upele ndo salfa kwa wale wasiofahamu salfa. Kiswahili cha kawaida kabisa wengi wanaita kiberiti upele, ila hii ni salfa. Sasa utakuta watu machinga wanasema sijui dawa ya kuondoa sijui mba sijui vinini, wanakuuzia hii, ile ni salfa. Alafu tafute na pilipili manga. Vile ambavyo itakuwa haviko katika mfumo wa unga utavisaga upate unga wake. Kwa mfano kama pilipili manga utaikuta ni ya mbegu. Kwa hiyo utaisaga utapata unga wake. Baada ya kupata vitu vyote hivyo, mchanganyiko wote huu, sasa dawa zote hizo utazisaga vizuri katika mfumo wa unga, zile ambazo haziko katika mfumo wa unga, kisha utachanganya pamoja. Kwa utachanganya ule unga wako wa maganda na majani ya ndimu na limao, unachanganya hizi dawa pamoja, alafu unatia katika hayo mafuta. Na mchanganyiko uwe katika uwiano ulio sawa. Kama ni vijiko viwili viwili hivyo viwili viwili, kama ni kimoja kimoja iwe kimoja kimoja katika dawa zote. Baada ya kuchanganya dawa zako zote hizo pamoja, utazitia katika mchanganyiko wa hayo mafuta, na hayo mafuta unayamix pamoja na yenyewe katika uwiano ulio sawa. Utachanganya pamoja, kisha sasa utakuwa unatumia mchanganyiko wa dawa hiyo kumchua mgonjwa aliyepooza katika mwili wake. Sasa unamchuaje? Inatakiwa kwanza yachemshwe maji ya moto, akando yule mgonjwa katika lile eneo aliloparalyze, akando kwa muda wa dakika 10 au 15. Tena kama wewe una mambo mengi, tafuta kijana afanye hiyo kazi au anafanya hiyo kazi. Anamkanda, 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 kwa sababu mtu aliyepooza lile eneo huwa hasikii hata maumivu. Basi unamkanda, unamkanda ndani ya dakika 10. Ina maana lengo ni kusisimua zile mishipa na misuli iliyolala pale. Baada ya hapo, kama una mambo mengi, wewe tabibu au wewe mtu ambaye unaijua hii dawa hii, mtafute kijana mwenye nguvu, amchue kwa nguvu hii dawa, sio kupaka. Kuna tofauti wa kupaka na kuchua. Mwingine anaweza kaa mpaka tu kama mafuta vile, sasa tayari. Hapana, ni kumchua kwa nguvu, namchua, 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 namchua mpaka anafanyeje? Mpaka anaweza akakwambia bana, sikia maumivu. Ehe, hapo ndo unaweza ukaacha. Na umchue hata ndani ya zisipungue dakika 30, lakini sisi wengi tunafanyaga kumchua mgonjwa, unamchua ndani ya saa nzima. Saa nzima mnacheza naye pale. Nilikuwa naongea na bwana mmoja kutoka Kenya, alikuwa anasema nakufuatilia sana, nakufuatilia sana katika klipu zako, akawa ananieleza jinsi alivyomsaidia mtu aliyepooza kwa kutumia pilipili. Katika klipu ya pilipili kichaa nilielekeza namna ya kumsaidia mgonjwa aliyepooza kupitia pilipili kichaa kule. Anasema alitumia njia ile ile na mgonjwa amesimama, alikuwa na miaka 2. Mambo hayaendi sawa, lakini saizi mashallah Mwenyezi Mungu amemjalia yule bwana mgonjwa wake amesimama. Kwa hiyo hii pia ni moja kati ya dawa zinazoweza kumsaidia mgonjwa wako akapona kabisa. Isipokuwa dawa hizi bwana wewe zinahitaji subira. Zinahitaji subira. Unapofanya kazi ya kumuuguza mgonjwa aliyepooza, sio kuwa na haraka wala usiwe na mambo mengi. Fanya vitu kwa subira ili upate matokeo ya haraka. Subira ni nini? Muda kwanza unaotumia kumchole dawa uwe mrefu. Lakini pia dawa hii inatakiwa itumike asubuhi na jioni kwa muda usiopungua siku 21. Hizi ni wastani wa kawaida, ila unaweza ukakandamiza mpaka mwezi mzima, na matokeo yatakavyozidi kubadilika ndivyo wewe yatakavyokupa nguvu ya kuendelea kuitumia dawa hii au kupumzika. Kwa hii ni dawa mojawapo ambayo inaweza ikakusaidia kumtibia mgonjwa wako aliyepooza na kuparalyze. Basi kwa leo inshallah tutaishia hapa, lakini huu mti una mambo mengi. Kuna kutibu tatizo la kutoa mdomo harufu mbaya, kuna kuupa nguvu au power mwili katika tiba. Kwa wale waganga wanataka miili yao iwe na nguvu, unapomfanyia mtu dawa aweze kupona kwa haraka, kwa sababu kumponyesha mtu ni jambo moja, kutumia dawa pia ni jambo la pili. Unaweza kuwa na dawa sahihi, lakini huna mwili wako hauna power ya kuweza kumsaidia mtu. Sasa hayo yote tutakuja kujifundisha mashallah Mwenyezi Mungu akipenda katika vipindi vijavyo. Vile vile kuna kutibu tatizo la kutembea vitu mwilini, yaani majini yanayokuwa yametumwa au umetupiwa majini yanayokuwa yanafanya hiyo kazi ya kutembea tembea mwilini. Tutakuja kujifundisha katika sehemu nyingine ya mti huu Mungu akipenda. Lakini ukihitaji kujifundisha zaidi ya mambo kwa uharaka zaidi, tafuta kitabu changu namba 3, kile kinachoitwa Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi, namba 3. Ndio maana unakuta vitabu hivi vyenye namba namba hizi vinapozungumzia maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, utakutana na magonjwa ya kibiolojia, utakutana na magonjwa ya kijini yanatibikaje, utakutana na magonjwa ya kichawi pia yanatibikaje. Ndio maana tumeshika jina hilo, Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. So ukihitaji kitabu hicho huwa kinapatikana kwa shilingi 16,000 ya Kitanzania. Unakipata kitabu hicho, unakwenda kujisomea. Kuna mambo mengi na kuna miti mingi ambayo huu ndio mti wa kwanza kuuelezea katika kitabu hicho, lakini ipo miti mingi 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 ndani ya kitabu hicho, na kuna vitu vingi vya ziada ambavyo unakwenda kujifundisha, mambo ya kinga, mambo ya libwata, lukomolo, sijui vimefanyeje. Yaani ndani yake kuna makorokoro mengi kweli kweli, na ni kitabu kikubwa, moja ya kitabu kikubwa cha mitishamba. Hichi ndio kimeongoza katika miti shamba. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, tutakutana katika kipindi kingine, lakini pia unaweza ukapata vitabu vyangu vile vingine, Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi namba 1 kinauzwa shilingi 7,000, na Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi namba 2 kinauzwa shilingi 10,000. Pia katika mitishamba yoyo kuna kitabu kinaitwa Tiba Mbadala kwa Magonjwa ya Kibiolojia. Hapo utakwenda kujifunza magonjwa ya moyo, ini, figo, presha, vidonda vya tumbo, nguvu za kiume, uzazi kwa mwanamke, uzazi kwa mwanaume, fungus kwa mwanamke na kwa mwanaume. Yaani utaenda kujifunza dawa nyingi zinazoweza kutibia magonjwa ya kibiolojia ya kawaida ambayo unakwenda kuhangaika hospitali, kumbe kuna mbadala wake wa mimea au matunda. Hichi huwa kinauzwa shilingi 10,000. Alafu kuna kitabu kingine cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Hichi kitabu kimebeba dua na taratibu za kufanya hizo dua kwa ajili ya matatizo, maradhi, shida mbalimbali. Huwa kinauzwa shilingi 12,000. Alafu kuna kitabu cha Utukufu wa Majina 28 ya Barati namba 1 huwa kinauzwa shilingi 15,000, na Utukufu wa Majina 28 ya Barati namba 2 huwa kinauzwa shilingi 15,000. Jumla ya vitabu vyote huwa ni shilingi 85,000, lakini ukivihitaji kwa wakati mmoja tunakutumia, tunakuondoshia shilingi 25,000, unalipia shilingi 60,000. Na inshallah ndani ya siku chache zijazo, sijajua itakuwa lini, lakini ndani ya wiki hii hii tulioanza nayo, basi inshallah tutakwenda kukizindua kitabu cha Abjadi Sahihi. Ndani ya kitabu cha Abjadi Sahihi nimefunguka vitu vingi sana. Nilipokuwa nikikiandika kitabu cha Abjadi Sahihi, nilisema Kumbe kuna uwezekano wa kutokutoa kitabu kingine cha Maajabu ya Qurani namba 2, lakini ni kitabu ambacho kiko katika programu ya kukitoa, kwa sababu nishatoaga namba 1 na nikasema nitakuja kutoa namba 2, kwa sababu Abjad imekusanya mahitaji yetu yote, imeweza kuyafunika. Katika Abjad kuna namna ya kumwadhibu mwizi, kumwadhibu adui, kumfukuza adui, kumhamisha adui. Unaona bwana, kuna namna ya kuzuia vitu vilivyoibwa visiuzwe, kuvirudisha vitu vilivyoibwa, yani yule aliyekuibia avirudishe mwenyewe. Kuna namna ya kumfanya mtu akupende zaidi, kuna namna ya kunyenyekewa, kupata utajiri wa halali, kupata heshima, utukufu, karama, kufundishwa au kujua elimu za siri za kisirihani ambazo hazijulikani na watu wa kawaida, kuwaona viumbe ambao hawaonekani katika macho ya kawaida, kuongea na wanyama, wadudu, ndege. Kuna njia nimezielekeza, lakini pia ndani ya Abjad kuna elimu ya ndoto. Mashallah, kwa wale wenye wanataka kuzifahamu ndo eti elimu ya nyota, elimu ya nyota, elimu ya ndoto iko katika kitabu cha Barati namba 2. Elimu ya nyota. Hapo katika nyota utakwenda kujifundisha namna bora ya kuijua nyota yako, tarehe yako ya kuzaliwa inabeba nyota yako au jina lako, lakini sana tunaitambua nyota ya mtu kulingana na tarehe yake ya kuzaliwa. Ukijua tarehe yako ya kuzaliwa ndio utapata usahihi wa nyota yako. Kwa sababu gani? Unaweza ukawa na jina linaloanza na herufi B lakini tarehe yako ikakataana. Kwa hiyo ukakuta herufi ile ya kwanza ya jina lako ambayo ndio wengi wanajua nyota ya mtu itatambulika kwa njia hiyo, ikampeleka kwenye nyota nyingine, yani herufi ikaenda kwingine na tarehe ikaenda kwingine. Lakini njia sahihi ya kuitambua nyota ya mtu ni kutokana na tarehe na mwezi aliozaliwa. Ndani ya elimu hiyo ya nyota utajifundisha mpaka namna ya kujua siku yako ya bahati, mafusho yako, pete ya bahati kama unataka kutumia pete au jiwe la kukuletea bahati, jiwe la kukuponyesha maradhi. Kuna mambo mengi, mpaka mawe hayo ya bahati au hivyo vito utumie nini wewe kama nani kutokana na nyota yako, nimeviweka ndani yake. Kwa hiyo ukikipata kitabu hichi kitakuongoza, hutaweza kutapeliwa tena, sijui bashe njoo ununue pete ya bahati fanye. Nimekuelekeza mpaka namna ya kuipata pete, namna ya kuivaa pete, utaratibu wake na namna ya kuisafisha. Kitu huwa kinasafishwa kabla ya na uvae lini. Unaona bwana eh? Kwa hiyo kuna ndani yake kuna elimu pia ya masaa, kina Shamsi, Zuhurati, Zohari, Mirihi, Mushtara, Utwaldi, Kamali, nimeweka ndani yake kwa sababu zote hizo ni elimu zinazotokana na Abjadi. Abjadi ndio elimu mama. Inshallah ndani ya siku chache zijazo tutakuja kukizindua kitabu hicho. Huenda clip itakayofuata baada ya hii itakuwa imeshaeleza kitabu hicho sasa kinapatikana na kinapatikana kwa bei gani. Sasa tunavyozungumza bado kiko katika programu zile za mwishoni mwishoni, ndio maana sijakizungumza. Kipo tayari, kinapatikana kwa bei gani, lakini clip itakayokuja tena kukueleza jambo lolote, ima ni la mti au ni la Qurani au la Barati, kitakuja kukuambia sasa hicho kitabu kipo tayari na kitapatikana kwa bei kiasi gani. Inshallah kwa leo tuishie hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.